Alright. Radani gani manze mabuda? Welcome to another episode bana ya Facts and Rights hapo hivyo now. One of my fans manze alisema bana, I give my take on maandamano, why we went to maandamano now. As you know manze, hii channel tunaendaga the human way and the Jesus way. Now, let me start with the Jesus way. Kuna mahali Jesus alisema the people of the world are knowledgeable ama know how to handle things shrewdly than the people of light. Okay, hiyo inamaanisha hivi. Alimaanisha the people of the world know how to plan, know how to prepare, know how to deal with things than the people of the light. Now, let me explain that this a little. By the way, alisema hii stuff kwa parable, so unaweza enda usome, you can research. Now, hii ndio kitu alimaanisha. Wacha nipeane example. Mshaikuwa tu na ka social gathering kalikuwa pengine ka birthday kamoja tu kasafi, alafu kidogo hivi ufanye makosa uinvite watu wa kanisa. Now kuna venye itaenda i alternate birthday. Of course mnajua birthday inafaa kufanyika nini, ni muimbe, mjibambe, mbonge, mko na ka social tu kazuri, unanipata, ka social environment kazuri, mnabonga, mnawishia huyo msee birthday, you thank God kidogo, alafu unanipata. Now ushaenda sasa kwa function yenye church ilifaa tu ikuwa little things, alafu now you deal with things now humanly, unanipata. Unaenda sasa mnapata amkeni tuimbe, tukaeni chini, word, amkeni tena tuimbe, tukaeni chini, word, amkeni tena, mpaka unashindwa ai, hii ilikuwa birthday kweli ama ni kesha bana, tumeconfusiwa, unanipata. Now why did maandamano happen? Why did it happen? Now nitapeana a very close view kwa nini ilifanyika. Now, do you know that no one has life figured out alikuwa kwa maandamano? Ati wewe uko tu hapo na Subaru yako safi, ati uko maandamano. Ati wewe sasa uko na kaland mahali uko maandamano. Ati wewe uko na biz mahali Nyamakima huko hivyo umeweka tu biashara yako bazenga uko maandamano. No one has life figured out alikuwa maandamano. Okay, now basi nani alikuwa maandamano? Now I'll give you a very closer view ya mtu alikuwa maandamano. Watu walikuwa maandamano bana ni watu wana experience like real stuff. Na if they are many enough kufanya mashops zifungwe, if they are many enough kufanya siku ikuwe holiday, if they are many enough kufanya businesses zifungwe, tao msiende, then those people wanafaa tu wako na magnitude fulani yenye it should make other people listen. Now yesterday manze nilielezea mambo ya types of winning. In fact ni juzi kutwa mambo ya types of winning. One type of winning is where you win but you expect another person to lose so that you can win. The second type of winning is where you win, you do not expect anyone to lose but you just win. Now tuko kwa phase yenye tuko in the first type of winning. Now let me give you a closer view of what is now happening. Anyone who has life figured out, hii maandamano bana haimuhusu, haimbambi, hayuko sawa nayo. Unajua kwa nini? Juu kuna vitu zake zitasimama. There are some things zake zitasimama. Now, what about watu wenye wana hata hizo vitu? Hakuna kitu yake itasimama because hana hata hiyo kitu. What about those people? Juu sasa kenye iko ni ati tuko in a vicious cycle yenye we do not care about the rest of the people who are going through problems. Those people, unajua we are always crying that, oh, people in Turkana, oh, hawana chakula. What about the people in Nairobi? Juu kuna so many. Bana nyinyi mume, okay, mimi tunaishi karibu na Mathare. I wish you people muingie huko hivyo ndani uone kuna msee ana chwani ya kuspend the day. Kuna mwingine naye ana waste sijui 50K in a day. I know life inafaa kukua, mtu anafaa kuweka effort, lakini kuna watu wengine hata hiyo effort anashindwa ataiwekea wapi, where. In the first place ujue huyu msee from down there alikosa fee. Up here akikuja kuna mahali atakuja kuitishwa papers na si makosa yake. Huko down alikosa. Now what we want to do ni a team. We want to make that turnaround. Unaona? The reason ya maandamano ni juu of course Mi hapa hivi, kwa hapa hivi mi sitatetea any leaders because we do not know what they have in their hearts, and I can guarantee you 100% they do not have your interest at heart. So the people who are there, manze, they are fighting for a very diligent, a very innocent cause, but the leaders, I'm not so sure, because maybe Rao anataka kwa preso, mi sijui. Ruto on the other hand anataka kushow how he's heavy chested. I don't know, because they have no they do not have your interest at heart. Now just yesterday, after two maandamano tu hivi, now four things happened. Ndio sasa ujue, by the way, my take on maandamano, whether I support it or not, ndapeana mwisho mwisho. Now four things happened. One thing, waliallocatiwa magari sijui 82 million. Now I do not understand, I do not care why that happened, but I'll give you just a closer view of what happened last time. Last time Uhuru alitoaga 10M ikafika 210. By the way, tuka complain vibaya sana pale hivyo Twitter. Now I do not get how hiyo 210 now imepanda mpaka 802, yet tulikuwa maandamano jana yake. That's one thing. Another thing, nini, mambo ya privatization bill ikakuwa scripted. Okay, let me explain what privatization bill does. Privatization bill inazuia public farms ama public properties kuuzwa bila kupitia kwa parliament. Now hiyo bill ilitolewa. Now any state property can be sold to anyone bila kuvetiwa, bila kuangaliliwa, bila no one standing to kuiangalia. That is what happened. Another thing that happened, Bibi ya Ruto naye amepewa 200 acres of Kakamega forest. What? What? Ati for restoration. Which restoration? The other governments, manzee, zimekuwa hapa for 50 years. They have not thought of restoring that. Why do you want to restore it now? 200 acres of Kakamega forest. By the way, unajua mimi nashangaa, how many acres does Kakamega forest have? Juu sasa mimi hata nikiulizwa maybe naona ni kama amemaliza hiyo forest. 200 acres. That's a lot of acres. Last thing that happened, mitumba manze ati ikapandishwa just after demonstration, after. Alafu sasa ndio maana nikasema mara ya kwanza, people of the world know how to handle things shrewdly than the people of the light, because in as much as muko pengine na the best interest at heart, hizo vitu it's way too much for people who are hungry at first. Then kidogo kidogo hizo vitu zote mnafanya sasa, munataka huo mtu hata asi afford nguo. So my take on maandamano is this: we've been having these dialogues for close to 50 years now. By the except zile miaka 10 za Kibaki, sidhani hii nchi tumekuwa stable, because as far as we are concerned, before si to come, tulisikia wazazi wetu wakiteta mambo ya Moi. Moi was a very crooked leader. Hivyo ndo walisema 24 years. Those are 24. Okay. Before hapo hatuwezi tetea mambo ya Kenyatta because we don't know. Unaona, maguka zetu ndo walipata hizo vitu, so we don't. Now 24 years za Moi, those I think were dialogues as well, until ikafika mahali kukakuwa na revolution. Revolution is the only thing that changed that government. Now kukaingia ya Kibaki after revolution, after wase wameteta, wamecomplain, kumekuja na coup, so maandamano did the thing. Tukaingia kwa 2010, tukaingia kwa nini ya Kibaki. Era ya Kibaki ikakuwa best, ikakuwa best. Now we came and took our own tena Uhuru Kenyatta. Now add another 10 years of mateso, those are 34 years, 34. Now as far as we are concerned, dialogue has been happening for 34 years. Now I don't know if these people will listen to dialogue, because even if hii dialogue itafanyika, hii dialogue mjue haifanyiki na mtu mwenye ako Kibera, mtu ana fee. Hii dialogue hata ikifanyika haifanyiki na mtu mwenye ana chakula huko chini. Hii dialogue ikifanyika haifanyiki na mtu mwenye ako Gikomba, mtu sahi anasuffer hiyo levy. Unanipata? Hii dialogue ikifanyika haifanyiki kwa mtu pengine walikuwa na enjoy benefits za Kakamega Forest. So I do not want to sound unruly ama someone who Who wants chaos. Lakini kenye iko ni hii: if maandamano worked since time ya Moi, then this maandamano might work for these guys, because there are some things manze wanafanya zenye si best, unanipata? Because some things they are doing, they are not just right and we need to change them. So if people are gonna make them listen, then it's for the right cause. And that being said, manze, have a good, good time.